Ya hasira, na akikasirika amwambia na wewe yeo hufuturu hapa. Nafikiri tumeelewa. Kama hukuelewa we hukufunga. Au saa ingine amwambia nataka kanzu ya sikukuu, usipoeta hakuna tena futari kumi la mwisho. Tuko afanye nini? Mmoja katika mawili. Kama wamweza kwa nguvu, futuru kinguvu, si makosa. Juzi kuna mmoja ameniuliza swala, akanambia ustadh, mimi yani nilikuwa na umuhimu nataka kuswali usiku kama ule. Mke wangu, ayo pumzika bwana, hakuna kuswali. Mke wangu, leo usiku wa Badri ni muhimu. Angalau ukiwa hukuhudhuria zita kwa mwili, hudhurie kwa roho. Basi mke wake akamwambia, tupumzika, tutahudhuria zita zingine za Fathi Maka, hizi za Badri leo usamehe. Anena mimi nikishtuka mke wangu amelala, nikainuka nikaswali kwa siri. Kama umenifahamu? Akainuka akaswali kwa siri bila, yani mke wake alikuwa hataki aswali. Je, atapata madhambi? Mke wako amekukataza bwana usiswali, wewe ukainuka ukamwona yeye amelala, lakini nafasi ya kuswali iko, ukaswali. Mke wako akishtuka, umetimiza ukaswali. Je, una madhambi? Hala, huna madhambi, huna madhambi. Yeye aifanye hayui na wewe ifanye huelewi mpaka mpige salamu, madhambi huna. Sasa na wewe angalia ni ndia gani utaweza kufuturu kivyovyote, futuru. La umeshindwa, umeona umetawaliwa, ukiuni hayo mpaka huwezi kukubaliwi kufuturu mpaka utimize masharti. Wayaweza timiza, huyawezi mwambie bwana, sikiliza, mi mahari nililipa mara moja. Maana yake hakukulipisha mahari kila saa. Ukitaka lipa tena mahari, ukitaka lipa tena mahari. Mimi angalia atakwenda kuzengea ambao kwamba tutafuturu, ye mwenyewe tena alikafutari. Maana wengine wakwambia bwana usimize hata mate, taka kufuturu futari ya nguvu hiyo. Haya. Wengine ni hao mpaka walipe ndio wafuturishwe. Naam.